Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Hawa waliokaa hapa, kuna wanafiki waliokuwa na kuibiaga kura, hawa hapa. Elizabeth, wewe umelala hapo, pole dada yangu. Watu wa Mungu, kifo hakizoeleki, na sababu ya kutokuzoeleka kwa kifo ni matendo yetu mpaka saa tunakata roho. Yale tuliyoyaandika ambayo tunajua sisi tunayajua na watu wengine tunafikiri hawayajui. Yaani mimi najua kabisa dhambi zangu zote, lakini najua watu hawazijui. Si nimevaa suti? Maovu niliyowatendea watu kwani lazima yafahamike? Dhambi zangu za jana usiku lazima zifahamike? Nililoga kwani mnajua? Kitu kilicho kigumu kuliko vyote katika maisha yetu, dhambi zingine utazitenda na utatubu saa yako, lakini dhambi hii ambayo imeutesa ulimwengu, imewatesa wanasiasa, imewatesa watumishi wa makanisa, dhambi ya kuumiza wenzako. Unapotembea barabarani, unapokaa kanisani, unapokaa kwenye nafasi yako ofisini, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa kiongozi wa Chadema, kiongozi wa CCM, unapokaa kwenye position yako popote, ni watu wangapi wanalia kwa pale ulikokaa tu? Unapoamka asubuhi, ni watu wangapi kwenye matendo ambayo umeyafanya wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, miaka mitano, ni watu wangapi wanalia? Ni watu wangapi mioyo yao inavuja damu kwa ajili ya utukufu unaoamua wewe kuutengeneza? Mheshimiwa DC amesema hapa mitandao imejaa. Ni watu wangapi kwa simu yako wanalia? Ni watu wangapi kwa utajiri wako wanalia? Nimekaa pale nimeteseka sana. Nimeangalia jinsi tunavyocheka, tunavyotabasamu. Ni vizuri tukacheka na tukatabasamu. Lakini niwaambie, Elizabeth hayuko kwenye mwili huu tunaozika. Ana mwili aliyopewa mpya. Na huo mwili anaona sisi tunachozungumza. Na mimi nikisimama hapa na uwezo wa kuzungumza alichokuwa akiseme kwa hadhara hii. Pendaneni. Acheni kuumizana. Acheni kutesana. Elizabeth, najua umelala hapo dada yangu. Hawa waliokaa hapa wapo wanaoumia kweli kwamba wamelala, wanateseka mioyo yao, wanakutakia safari njema. Hawa waliokaa hapa, kuna wanafiki waliokuwa na kuibiaga kura, hawa hapa. Elizabeth, wewe umelala hapo, pole dada yangu, nenda safari njema. Hawa waliolala hapa ndio waliokuwa na kuitia polisi, hawa waliokaa hapa Elizabeth, Elizabeth, hawa ndio waliokuzushia mambo machafu yasiyofaa kwa Mkristo kuzushiwa. Nenda dada yangu kapumzike. Hawa walioko hapa ndio waliokuwa wanakuzika pesa zako ulipokuwa unawakopesha. Hawa ndio waliokuwa wanakufitini Elizabeth, wamekufitini na viongozi wenzako. Kapumzike dada yangu. Mungu anafahamu kwa nini alikupa njia uliyopitia, na amekupa ili na sisi tujifunze kwako. Ndugu zangu, neno la mwisho kwenu, kwa kuwa mko hapa, niwaombe tuzikane tukiwa tunasherehekea mbele za Mungu. Tusizikane tukiwa tunaangaliana kwa uchungu na hasira. Wandugu, tunaenda kwenye uchaguzi, mnatangaza wenyewe CCM.
Hebu jamani, kama jinsi mlivyoiba uchaguzi mwaka jana na mwaka 2020 na 2019, hebu basi kwa kuwa huwa mnajaribuki kwenda kanisani, mtubu cha kweli basi. Yaani unamuomba Mungu msamaha, alafu unaenda kutenda hilo hilo, alafu unakuja na suti yako kanisani kwa sababu unachangia kwaya. Halo, Mungu anashangaaga. Yaani kuliko ninavyoshangaa. Kama unaona kwamba dhambi hii huwezi kuacha wenzako, ondoka ili uende mbinguni. Kuna siku utalala kama Eliza, uendi na udiwani, uendi na wenyekiti, uendi na ubunge, uendi na UDC, uendi na uraisi. Utalala kama Eliza. Saa zile unakutana na malaika, tena siku hiyo ukute na mimi niko zamu, mzee. Mzee. Yaani shughuli nitakayokupa.